Walipigania katikati ya watu mbaraia mumungini manyumba zao ndio walipigania, na watu wakasikia ile hali ya migoma masasi wakatoka toka, na mpaka ile toka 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 tu wale wa roho ngumu ndio ilikuwa inabakia.
Raia mmoja aripotiwa kufa kufuatia mlipuko wa bomu wakati wa mapigano kati ya waasi wa M23 na vikosi vya jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linaloungwa mkono na Wazalendo Jumamosi Desemba 27 katika kijiji cha Kigongo kwenye umbali wa kilomita za pata 7 hivi kusini nje kidogo ya mji wa Uvira, mkoa wa Kivu Kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vyaeleza vyanzo vya raia wa mahali.
Ndio Thompson Gongo kwa saa hii wenye viko mumungini ni wasoda ba M23, na maeneo za Makobola njo muko wazalendo njo wenye wanadhibiti kwa saa hii, lakini kwa hali ya leo shwari kidogo, hakuna hata risasi yenye lilia na watu walibakia mwingine.
Na hizi taarifa za kusema kwamba wazalendo tayari na FARDC wamedhibiti Kigongo, Katongo mpaka maeneo ya Kabimba, Kopela huko zikoje sasa?
Thompson, hiyo habari ni ya bongo. Sasa hivi wenye viko Kigongo kwa muda huu ni wasoda wa 23 ndio wanadhibiti mji wa Kigongo, lakini mji wa Makobola ndio kwenye kuko wazalendo.
Na wakati wa mapigano walipokuwa wakipigana, walipigania wapi? Mjini katikati ya watu au walikuwa wanapigania milimani huko?
Walipigania katikati ya watu mbaraia mumungini manyumba zao ndio walipigania, na watu wakasikia ile hali ya migoma masasi wakatoka toka, na mpaka ile toka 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 tu wale wa roho ngumu ndio ilikuwa inabakia mumungini.
Na hakuna mwananchi aliyefariki kwa risasi kutokana na mapigano hayo?
Wakifariki mmoja ndio alipigwa bomu tu ikamsambura kichwa na tumbo.
Nyinyi kama raia mnataka nini?
Sisi tunataka amani mbele, turudie mgini yetu, maisha kupanga iko maisha mzuri.
Mapigano hayo yamepelekea wakazi wa vijiji vya Kigongo, Katongo, Kabimba katika halmashauri ya Kalungwe, usultani wa Bavira kuyahama maskani yao. Walio wengi wamekimbilia mjini Uvira, maeneo ya Kivovo, Kalundu, Kilibula na kwingineko, na wachache wakaenda Makobola, huku waliokaza mioyo wakisalia majumbani, amesema mkahazi mmoja wa Kabimba wakati wa mahojiano yake nasi kwa njia ya simu.
Ewa hali ya huko hapa magharibi watu ndo walitoka toka bazalendo bako Makobola na hao bwana bakombozi bako kuanzia Kigongo, Katongo mpaka Muvile ndio hivyo, lakini mimi niko Kabimba hivi sikutoka mimi. M23 ngali Kigongo na Katongo na Kigongo na Kabimba bangaliki eko abayatoka na milimani kule bangaliki eko. Waraia wa Kigongo wanatoka toka wasumbui raia. Tunahangaika sana vraiment. Serikali ingekala chini jua waongee nao hivyo yote viishe. Na wananchi wanahangaika sana vraiment.
Mapigano kwa sasa yamesimama kidogo baada ya wazalendo na FARDC kurudi nyuma hadi maeneo ya Makobola ya kwanza na Makobola ya pili kwenye mpaka wa tarafa la Uvira na Fizi. Ameeleza hivyo mwananchi mmoja wa kijiji cha Katongo aliyeshuhudia mapigano hayo hapa, akihifadhi jina lake kwa sababu za kiusalama.
Ndiyo, tunashukuru Mungu gisi tumeona mchana wa leo gisi ulivyo. Kwa hali ya saa hizi Kigongo tuko kimya, hakuna masase, lakini jeshi la M23 linazidi kuongezeka mumungini.
Kuna taarifa kwamba vijana wa wazalendo na FARDC walikuwa tayari wamesonga mbele kudhibiti Kigongo, Katongo, Kabimba hadi maeneo ya Kivovo hivi. Taarifa hizi zikoje?
Taarifa hizo zimesikika jana siku ya mposho na saa 7 za mchana mpaka saa 12, lakini kwa saa ilipofika saa 1 ya usiku wa hiyo siku ya posho wamewafukuza tena wakarudia pale Makobola, ndo kwenye wako hivi.
Na M23 wamesimamia wapi?
M23 kwa leo wanashikilia Kigongo yote jinsi ilivyo na milima yake yote, wanatawala kabisa.
Hali unaionaje wewe ukiangalia uzito?
Hali kadri ilivyo kwetu sisi raia ndio tutapondekana na njaa, sababu tunaendelea kusumbuka na hakuna makazi, lakini kwa hali ilivyo 23 wanajiandaa kwenda kuushika mji wa Makobola.
Unafikiri kwamba wataweza kubomoa kibambazi cha wazalendo na FARDC eneo hilo?
Wazalendo ni wao peke, FARDC haitusaidii kitu, ni kutudanganya. Mwi vita FARDC haitudanganyi, haitusaidii kitu pale Makobola, ni wazalendo wao peke tu.
Wewe ungetaka nini?
Kwangu mimi ningetaka wale wenye kuwa na nguvu zao washike fasi fulani yenyewe wanashikilia kusudi tuwe huru, tutumike tu makazi zetu.
Huku wananchi wa maeneo hayo wakitaka usalama wa kudumu kurejea kuliko kusikia mara kwa mara midundo ya risasi, silaha nzito nzito, mabomu ya mara kwa mara.
Serikali juu la kufanya raia inasumbuka kwa leo. Kigongo watu wote wanakimbilia mumuji wa Uvira na labda hawana chakula chochote kile.
Vyanzo vinavyosogelea wazalendo na FARDC utaja kwamba kurudi kwao nyuma ni kujipanga, kwa kuwa wamearifiwa uwepo nyuma yao kwa mahasimu hao wa M23. Upande wa M23, vyanzo vilivyo karibu yao husema wamedhibiti maeneo hayo ili kukingilia raia katika mji wa Uvira, wakitaka kwamba wazalendo na FARDC wasiingie katika mji huo. Jumapili Desemba hii 28, makanisa mengi ya Kikristo yamekusanyika kwa woga, huku wachache wakishindwa kumwabudu Mungu wao kutokana na hali ya wasiwasi, hasa habari zinazozagaa katika mitandao ya kijamii.
Hapana, sikuingia ibada sababu kuna mahabari zimezunguka tangu jana kusema kama leo kutakuwa mapambano kati ya wazalendo FARDC na watapigana na M23, ndio itatuma hapa utakuwa wasiwasi sana. Wametuma mamesaji kati ya magrupe kusema kama tushinde sisi wote nyumbani tusitoki, ndio vile wametuma mamesaji kusema kama watawasili Uvira hii siku ya Mungu.
Vipi leo ibada umeingia?
Ndio nimeingia.
Wewe unaingia kanisa gani?
Katoliki. Nilikuwa na uoga na wasiwasi sana, sababu wameposti vitu vya kuogopesha ya kwamba leo mapigano yatapatikana hapa Uvira. Tungeomba tu serikali iwe makini, yani kutuma wanajeshi kuja kutia usalama katika hii mwingine.
Mimi kwa kweli mimi sikuingia kanisa kwa sababu tulikuwa nasikia hali ya nchi ilikuwa mbaya, sababu wanakuwa sema wanajeshi wa FARDC wako nakuya, wako nasema si hali ya nchi watu wakalekale wako manyumba, kwa sababu ya hali ya nchi ilikuwa mbaya sana. Ndio maana sikuingia kanisa na niliamka mbia mingi mingi sana, ndio ilituma mimi sikuingia kanisa.
Leo sikufanikiwa kuingia, tulisikia sikia mapaniki asubuhi kibako wapiga piga mabombe, ndio ilituzuia tukwenda kanisa, boga mingi.
Siku chache zilizopita M23 ilijitangaza kuondoka mjini Uvira kwa shinikizo la Marekani, huku serikali ya Kinshasa ikisema ni uongo mkubwa kutokana na ripoti za raia waliopo mjini Uvira wanaosema kuona vikosi vya M23 katika mavazi ya polisi mjini humo. Kutoka Uvira, Thompson Unjibata Ngalwa.